Mtihani? Hapana. Yani sasa watu wanataka tuaminishe kwamba eti tatizo hapa ni la kiufundi. Mimi nafikiri waziri kwa kuamua kwamba hii swala hapa tulikofikia hili sio swala la kiufundi. Mimi nataka nimpongeze waziri. Najua hao watu watashangaa tena, huyu vipi tena huyu mbona anatuchanganya? Mimi baki wengine nimewasikia wanasiasa wanasema ajiuzuru. Sasa mimi nikafikiri yani kama yangetangazwa na taasisi iliyowekwa maalum, wakala sio ya serikali moja kwa moja, iliyotumwa itengeneze mitihani itangaze, na waziri alishtukizwa matokeo ndio haya. Lakini huyu waziri alishiriki katika kukubali kwamba haya ndio matokeo, akajiridhisha ndio haya, akasema mimi nitakwenda niyatangaze. Mimi nafikiri huyu waziri tunamhitaji, ana ukakamavu ambao tunauhitaji katika elimu. Hiyo ndio ya kwanza. Hoja yangu ya kwanza, huyu waziri huyu yani ana ukakamavu, ana udhubutu ambao tunaweza tukanufaika nao. Kwa sababu mwingine angeweza kawaambia hawa jamaa, nyie vipi hamwezi kutangaza haya matokeo?
Mtaniaibisha.
Yaani vipi bana? Yaani mtaibisha serikali bana. Yabadilishe haraka sana. Sisi ndio wangeweza kufanya hivyo, wewe ungejuaje?
Singejua.
Usingejua. Lakini waziri kaenda pale, katamka mwenyewe kabisa, 60% na ushe wamepata division 0. Ha! Sasa hata kama kuna jina limekosewa mawili matatu, aliyefanya akufanya mtihani ametamkwa, haiwezekani 60%. Alafu ukiingiza na division 4 ni asilimia karibu 93, sijui 90 na ngapi. Ni kama wameshindwa. Yani maana hiyo division 4 ni kwa kweli ni sawa sana kushindwa. Si ndio bana? Mimi si ndio bana? Okay. Sasa hizi takwimu hazinipi picha hili ni swala la kiufundi. Na ninampongeza waziri, na yeye alikubali hili swala sio la kiufundi. Na mtu anayewajibika ni mtu anayewajibika kisiasa. Na kwenda kuyasoma matokeo yale, mimi nafikiri hiyo inamnusuru kwangu mimi. Mambo ya kujiuzuru achane naye. Mimi kwa sababu yani angekuwa ametafuta jinsi ya kuficha huo, yani waziri angetafuta njia ya kuzuia matokeo yasitangazwe, yangetangazwa licha ya kuzuia kwake, ningesema ajiuzuru. Kwa sababu huyu hataki kuwajibika kisiasa, si ndio bana? Okay. Yule aliwajibika, yani amekwenda pale, nipigeni mawe jamani, matokeo ndio haya. Na nipigeni mimi kama waziri. Nafikiri hiyo tumpongeze huyo waziri. Najua kuna rafiki zangu wale waliokuwa wanasema ajiuzuru, ajiuzuru. Hiyo ndio njia rahisi. Mimi kazi yangu ni kufanya udadisi, kufundisha tafakuri tunduizi, critical thinking. Unaelewa bana? Yaani wewe watu walichokuwa wanategemea wasogeze mbele kidogo wakione tofauti. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, hiyo ni tukio lenyewe, sio bana? Okay. Kwa hiyo wewe ulikuwa unafikiri unaweza ukatenganisha tukio na kuzungumza juu ya mfumo wenyewe. Mimi nafikiri tulikofika sasa huwezi kutenganisha kuwajibika kwa matokeo, yani anayewajibika kwa matokeo haya ni wanasiasa wa nchi hii. Unanielewa bana? Yani hapa sio swala la kiufundi. Ni kweli watu wanasema unajua mwaka jana walimu waligoma, kwa hiyo sasa sawa, si ndio bana? Okay. Nafikiri tumefika mbali mno. Mimi niko kwenye tasnia ya elimu kwa muda mrefu. Mwaka 2000 nilikuwa mmoja wa wahariri wa kitabu kilichozungumza juu ya ubora wa elimu, quality of education. But ilifanyika mkutano huko Arusha, uligharamiwa na Waswidi nafikiri, ulikusanya wataalamu wote, kitabu kikachapishwa, kilihaririwa na Profesa Garabawa, Profesa Senkoro wa Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili na mimi mwenyewe. Alafu mwaka 2001 kikatoka tena kitabu kingine kilichozungumza juu ya, kwa Kiingereza, multidimensional crisis of education in Tanzania, yani zahama crisis, zahama katika elimu yenye pembe nyingi, yenye sehemu nyingi nyingi, yani sio zama kwenye kaupande kamoja, yenye Pande nyingi. Yaani kwamba na hiyo mkutano wenyewe ulifanywa mwaka ule ule, yani ulikuwa ulipangwa ufanywe Oktoba 99, mwezi ule ule ambayo baba wa taifa alifariki. Nakumbuka kulikuwako Makweta, tume ya Makweta iliyozunguka nchi nzima na nje miaka miwili, 2010, 1980 mpaka 1982. Ikatoka hiyo inaitwa Makweta Report. Ikatoa mapendekezo mengi tu ambayo mengi hayakutekelezwa mpaka kwenye miaka ya 90. Kwa hiyo alafu ikaja hii mkutano uliokuwa umewekwa na baraza la chuo inaitwa convocation ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, ikatoka hicho kitabu Multidimensional Crisis of Education katika Tanzania. Sasa hiki kitabu ukikisoma kiligharamiwa na yani kinaeleza mambo yote, yani uadilifu, swala la lugha, mfumo wenyewe, kwa sababu ukiangalia tatizo la elimu sasa, uwajibikaji wa nani umetoka kwenye kufikiria juu ya walioko madarakani sasa hivi. Yaani inamaanisha kwamba mwaka 1982 tulitumia hela 80 mpaka 82 wakati mwalimu bado hajaondoka, tukatoa ripoti inaitwa ya Makweta, ikatoa mapendekezo. Moja ya mapendekezo ilisema lugha ya kufundishia kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu iwe Kiswahili. Tukapuuza hiyo. Yani tukapuuza, yani tukajifanya. Yani baada ya miaka miwili hela yote imetumika. Ile tena ilipuuzwa bila kuzingatia taaluma. Ni mwalimu alikwenda kwenye mkutano, na nilikuwepo kwenye mkutano ule, Mwalimu Nyerere amrehemu mbinguni. Maana baadaye alikuja kusikitika kwamba alifanya mchezo huo, si ndio bana? Alikwenda kuzungumza na watu wa ukuta, watu wanao wenye mashairi ya Kiswahili. Akawaambia, bwana, Kiingereza ndio Kiswahili cha dunia. Tusipotumia lugha ya kufundishia Kiingereza kama lugha ya kufundishia, tutakuwa tunajiondoa kwenye dunia. Ni kama yani kama we ni Masai utaki kutumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, utakuwa umejiondoa kwenye kuwa Tanzania. Ni kama we ni Msukuma unasema tusitumie Kiswahili kama lugha ya kufundishia. Hii ndio ilikuwa mawazo ya Nyerere wakati ule. Kwa hiyo itakuwa ni kama unasema yani Wamasai sasa wakae watumie lugha ya Kimasai kama lugha ya kufundishia na Wasukuma watumie lugha. Yani sasa akasema kutumia Kiswahili kama ya lugha ya kufundishia na kukiacha Kiingereza ni sawa sawa na kwa sababu hii ndio Kiswahili cha dunia. Si ndio bana? Yani kwa Kiswahili Tanzania ni kwamba yani Masai anatumia lugha ya Kiswahili kama ya lugha ya kufundishia. Si ndio bana? Okay? Kwa hiyo Kiingereza tunakitumia kama lugha ya kufundishia sekondari na vyuo kwa sababu ni kama Kiswahili. Lakini Kiswahili kwa Masai anakutana nacho akienda sokoni, anakutana nacho anapokuwa anakutana na wanasiasa na nyumbani, anakutana nacho nyumbani. Kiingereza unakutana nacho wapi?
Hakuna.
Yaani katika Tanzania hapa, maana hapa ni kama unajua yani mtu mzito kama Mwalimu Nyerere unaweza kusema anakosea. Anakosea kweli? Unakataa kusema hawezi kukosea. Lakini sasa haiwezekani Kiingereza ikawa ni Kiswahili cha dunia, kwa sababu Kiswahili maana yake ni lugha ambayo inatumika kila siku na watu wote wenye lugha zao za awali, lakini wanatumia hicho hicho nyumbani, barabarani. Lakini Kiingereza ndio hivyo. Sio kweli. Hii hapana. Yaani I mean, Kiingereza sio Kiswahili cha dunia. Unaona? Tena Kiingereza sio hata Kiswahili cha Afrika Mashariki. Kiswahili cha Afrika Mashariki ni Kiswahili. Kiswahili cha Afrika ni Kiswahili. Mnanielewa bwana? Okay? Kiingereza ni lugha ya watu wachache duniani, sio bwana? Kichina kina wazungumzaji wengi, sio bwana? Kwa hiyo yani hata na hiyo dhana ya kwamba yani ni Kiswahili yani ni sio sahihi. Mwalimu baadaye, unajua mwalimu alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana kwa ukweli. Yani unajua kuna watu wengine jeuri kwa ukweli. Ukiwa jeuri mbele ya ukweli utapata matokeo kama haya juzi. Ya maana wewe unajifanya jeuri juu ya ukweli, sio bwana? Sasa jeuri itakuangusha, itakupiga mweleka. Maana yani ukweli wenyewe unaweza kuupiga mweleka wakati wewe unajidai jeuri. Unanielewa bwana? Okay. Sasa mwalimu alikuwa si mtu namna ile. Akigundua kwamba hiki kitu nimekosea, anabadilika.